Vijana wawili wa Tanzania wameng'ara katika orodha ya vijana wa chini ya umri wa miaka 30 wa jarida la Forbes ambao wanatarajiwa kuwa mabilionea siku za usoni. Vijana hao si wengine ni mwanzilishi wa kampuni ya teknolojia ya Soma App, Isaya Yunge mwenye umri wa miaka 28 na mwanamitindo wa kimataifa maarufu Herieth Paul ambaye ana umri wa miaka 22. Hawa ni wawili kati ya vijana watano waliotajwa kutoka nchi za Afrika Mashariki katika orodha hii ya mwaka 2018. Jarida hili liliwatenga vijana hao katika makundi makuu manne ambayo ni teknolojia, ubunifu, biashara na muziki. Vijana wengine walioingia kwenye orodha hiyo katika nchi za Afrika Mashariki ni pamoja na Kelvin Lubega kutoka Uganda ambaye ni mwanzilishi wa Easy Money ambayo ni kampuni ya teknolojia inayotoa huduma za kifedha kielektroniki kwa wateja walio au wasio na simu wala akaunti za benki. Mwingine ni Leonida Mutuku kutoka Kenya ambaye ni mwanzilishi wa kampuni ya IntelliPro inayotengeneza programu zinazosaidia biashara kupokea data. Houston Malande wa Kenya ni bilionea mtarajiwa mwingine ambaye ni mwanzilishi wa Skyline Design, kampuni ambayo inatengeneza tovuti na bidhaa za wateja wa makampuni tangu mwaka 2008. Programu ya Soma App ya Mtanzania Isaya Yunge inawasaidia wanafunzi kupata ufadhili wa masomo ndani pamoja na nje ya nchi. Mpaka sasa Yunge amewaajiri wa vijana wenzie 12. Kwa upande wa mwanamitindo Herieth Paul amefanya kazi na kampuni mbalimbali za mitindo duniani ikiwa ni pamoja na kutokea kwenye ukurasa wa kwanza wa jarida la Vogue la nchini Italia. Herieth Paul aliajiriwa na kampuni ya Women Management ya jijini New York nchini Marekani mnamo mwaka 2010. Amewahi kushiriki katika onyesho la mitindo la Victoria's Secret Fashion mara mbili na kujiunga na wanamitindo wengine wa kimataifa kama vile Gigi Hadid na Jourdan Dunn kama uso wa Maybelline, ambayo ni kampuni kubwa ya vipodozi jijini New York ambayo inauza bidhaa zake duniani kote. Maybelline ni tawi la kampuni kubwa ya vipodozi ya nchini Ufaransa iitwayo L'Oreal. Baadhi ya wanamuziki wa Afrika ambao pia wameingia kwenye orodha hiyo ni pamoja na Yemi Alade, Davido na Wizkid wa nchini Nigeria pamoja na Nasty C na Cassper Nyovest wa Afrika Kusini. Kila mwaka jarida la Forbes hufanya mchakato wa kutafuta wajasiriamali wenye uwezo mkubwa kiakili, viongozi na mabilionea wa kizazi kijacho na kuwaweka kwenye orodha ya vijana 30 wenye miaka chini ya 30 ambayo ni maarufu kama Forbes 30 Under 30. Mchakato wa orodha hii ulichambua maombi ya vijana takriban 600 na vigezo vilivyokuwa vinaangaliwa ni pamoja na mawazo mapya na ya kipekee, ukubwa wa biashara zao, mapato yao, maeneo waliopo, fursa walizonazo, changamoto na mchango wao katika jamii. Endelea kuwa karibu na YouTube channel yetu ya Daily News Digital na pia pita kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter na kwenye tovuti zetu za Habari Leo pamoja na Daily News. Mimi ni Janet Mesomapya.